Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Bwana. Asante kwa yale yote umetenda tangu tulipoachana na wapendwa mpaka wakati huu. Nakushukuru kwa ajili ya nguvu na afya umenipatia Baba. Nakushukuru kwa ajili nimeona viumbe vyako vimeamuka, vimepata wakiwa hai. Nakushukuru kwa wale watoto walienda katika masomo wamerudi wakiwa wasinda. Baba wa Israeli, utamaraki naonekana kwa kila kona. Nimekemea na kuharibu kila mikutano ya wachawi na waganga waliinuka kinyume na kutuitana Baba, katika jina la Yesu bado kushindwa. Mungu ukashuka na ukanifungue kwa ajili ya neno lako Baba. Takapo neno tangulie mbele ukawaguse na ukawabadilishe Baba. Riba sarakai rikio boborakai masia maifata mairidima. Nimekemea na kuharibu kila kazi ya giza. Nimeiteka nyara mahali hapa katika jina la Yesu bado kushindwa. Naalika Yesu Kristo na Roho wako atawale Baba. Naomba utawale kwa watu wako wafunguliwe kukuona na kuhitaji usiku na mchana. Naomba utawale kwa wachane, yatima na maskini Baba. Naomba utawale kwa wale wana vita na magonjwa Baba. Naomba utawale kwa wale wanafunzi wote wa form 4 na standard 8 wanaenda kufanya mitihani yao. Naomba ukashuke na ukajitirise na ukatende makubwa na mapenzi yako. Sante kwa yale yote umetenda katika nabii. Uzidi kuabudiwa na kuinuliwa vizazi hata vizazi. Uzidi kuabudiwa na kuinuliwa vizazi hata vizazi. Horiba sarakai. Nimekemea kila roho inayopinga injili na mafundisho ya leo katika jina la Yesu pata kushindwa. Naomba ukashuka na ukatangulia kabla sijanena, ukatenda makubwa na mapenzi yako. He Mungu wa Danieli, nimefunga kiroho maroho kutoka hewani, kusimuni, jangwani na nchi kavu yote ipate kushindwa. Naalika roho wako anitawale, ukaniongoza vile upendavyo, katika jina la Yesu takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Nampenda huyu Yesu Kristo kwa sababu ndio kimbilio na kiongozi katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Injili rasmi itaendelea na Bwana rasmi atainuliwa katika viumbe vyake. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama imara na lilo ulio nao usije ukapoteze. Usione ya kwamba kuna wakati kwa kuasi badala ya kuona kuna wakati wa kumtukuza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kunena nikiongea ya kwamba heri yule anayemtumainia Bwana, kwa sababu yeye ndio anahitaji apate kuguswa na kuponywa katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya maana Mkristo lazima uhitaji kuguswa na Bwana. Lazima uhitaji kwa kila sehemu unaenda Bwana apate kuonekana. Usije ukaonekane ili Bwana akuchagulie nafasi iliyo njema katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maisha yetu wacha tumwachie Yesu Kristo atawale naonekana kwa kila jambo, kwa sababu yeye hukuja wakati ufaalo. Kesho utajua ni nini kinayotendeka. Kifika saa 10 hujui ni nini kinayoweza kutendeka. Kwa hivyo umtumainie Bwana kwa kila dakika. Bwana Yesu apewe sifa. Umuite kwa kila dakika, kwa sababu yeye anaitika na ukuja wakati ufaalo. Kwa hivyo usichoke kumuita, muite kwa kila dakika, yeye ukuja wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kwa wakati huu tunaenda kuangalia katika mafundisho katika kitabu ya Waefeso 2. Hiyo ni kitabu iliyoandikwa na mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ni mambo yule Paulo mtumishi wa Bwana alikuwa ananena na Waefeso. Waefeso 3 kuanzia 1 kuelekea chini. Waefeso 3 kuanzia 1 kuelekea chini. Maandiko yatuambia hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu nyinyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu aliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Paulo akanena na Wafarisayo akasema yeye ni mfungwa wa Kristo. Alifungwa akawa mfungwa kwa Kristo kwa ajili ya kuendeza injili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika neno ya Paulo Neno alikuwa anawahimiza Waefeso wajue ya kwamba vile wanaweza kudumu katika neno na neno ipate kuwainua katika njia za Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawaambia kwamba wakumbuke yale yote yaliyofunuliwa katika mataifa ili wasije wakapotee wala kuangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akawaambia kwamba yale yaliyofunuliwa yanafunuliwa kwa yule anayejiachilia katika Bwana na kumhitaji usiku na mchana. Kama unahitaji upate baraka katika njia zako, lazima umkubali huyu Yesu Kristo, kwa sababu fadhili zake ni za milele na zinadumu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia, Paulo akawaambia ya kwamba yeye alifunuliwa na kujulisha siri ya Yesu Kristo na kabla hajaandika neno lolote. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba Paulo alisimama katika neno akiwa akisama katika maombi usiku na mchana na kuitisa uso wa Bwana na nguvu zake zipate kumwandaa katika utakatifu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ine akatuambia kwa hayo mnayosoma mtaweza kutambua ufahamu wingi katika siri ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawaambia vile wataendelea kusoma wataweza kufahamu ama kutambua Yesu Kristo ni nani. Ndio mara mingi nasema usikubali wewe kusoma siku ya Sunday Biblia. Utafuta wakati, kwa sababu sio wakati inatafuta wewe. Wewe ndio utatafuta wakati wa kuingia katika andiko la Bwana na kusoma na kuelewa kile vile Bwana anataka ukae katika njia zilizo safi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndipo maandiko yatuambia kwamba mtakapoendelea kusoma mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri ya Kristo. Yaani wakienda Waefeso wataweza kutambua, the more wakiendelea kusoma wataweza kuelewa ufahamu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anafaa ukae kivipi? Bwana Yesu apewe sifa. Kumuogopa huyu Yesu Kristo lazima uogope kutendea mwenzako yaliyo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka baraka lazima ubariki mwenzako ndio Bwana akuachilie baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tunaongojea Yesu Kristo arudi ndio tupate kumbarikiza. Wengi hatujui vile tunaweza kutafuta baraka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni Bwana anakuhitaji katika safari. Wakati alipokuwa hapa duniani aliambia wanafunzi wake, mimi naenda kuandalia mahali wapi? Aliwaambia naenda kuandalia wapi? Mbinguni, mahali palio pasafi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akasema mimi naenda, lakini nitawatumia Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu hataingia hewani, ataingia kwa yule anayemwamini na kumwabudu katika roho yake na ukweli. Na huyo ndio Paulo aliambia Waefeso ataweza kufunuliwa siri za Bwana. Uwezi ukafunuliwa juu ya Yesu Kristo ukiwa wewe mpendwa umejichanganya. Leo uko kanisani, kesho umejificha, umeenda kwa mganga. Bwana hawezi akakufunulia ikiwa leo unapiga mwenzako vita baridi baridi na kesho unasema unaokoka. Anafunulia kwa yule amejitolea kwake. Anasema lipo lisiwepo, wacha nisimame katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kukaa katika Kristo ni jambo ya maana sana, kwa sababu maandiko yatuweka kuwa wazi ya kwamba tutatambua ufahamu wa Yesu Kristo, na utatambua hizi siri za Yesu Kristo ikiwa wewe umejitakasa mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ukiwa umejitakasa mbele ya Bwana ya kwamba utahasi tena ama utatenda maovu. Kutenda maovu ni kumdhulumu mwenzako na kumpiga vita ya kisiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anahitaji wale wanaokiri katika kiroho, lakini sio wale wanaokiri katika ndimi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Maangamizi wacha kwa wale wanaokiri, wanaokaa kama Mafarisayo na Masadukayo. Wanasema tunamtambua huyu Yesu Kristo, lakini hawatendi mapenzi yake. Ukimtambua huyu Yesu Kristo, lazima utambue matendo yaliyo mema ndani yake itambulike, na lazima utende kulingana na mapenzi yake. Na katika hali ya sheria usifuate bila kuvunja hata moja. Katika sheria za Bwana ni kamilifu na ni takatifu. Kwa yule anayezifuata aweze akavunja hata moja. Akivunja moja amevunja zote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akasema alifunuliwa siri za Bwana kwa sababu yeye Paulo alikaa katika neno. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mpendwa ukae katika neno ndio upate kufunuliwa hisi za Bwana. Ukae ukiwa mkamilifu na ukiwa unamwamini ya kwamba Kristo hako. Bwana Yesu apewe sifa. Tano yatuambia hivi, siri hiyo hawakulijulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama waliofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizo katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia sio wote waliofunuliwa katika siri za Bwana isipokuwa mitume na manabii wa zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale walioosha mavazi yao ndani na nje ndio waliopokea siri za Bwana, vile anaweza kukaa ili atakase injili katika duniani yote. Na ndio maandiko yatuambia, Paulo akawaambia sio wanadamu wote waliofunuliwa hiyo siri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale waliofunuliwa hiyo siri ni wale waliojitolea kukaa katika neno. We mpendwa, ukijitolea kukaa katika neno, Bwana atakuinua usiku na mchana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia ya kwamba sita, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi wa mmoja na mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia Paulo akaimiza Waefeso akawaambia mataifa ni warithi pamoja naye na washiriki pamoja naye katika mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika Yesu Kristo Injili rasmi itimize katika mataifa. Haleluya. Saba, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uwezo wake. Paulo akawahimiza akawaambia ya kwamba yale yote yaliyotendeka ndani yake kwa ajili ya Injili ni yale yote yaliyotendeka kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo ile huduma aliyopokea ni kwa ajili ya Baba, ni kwa ajili ya huyu Yesu Kristo aliyeweka huduma ndani yake, ndio mapenzi yake yaonekane. Yale aliyonena akiwa ulimwengu wa dhambi, akaenda na akasema ya kwamba atatulinda na visasi viovu, akatuma huduma kwa wale walioamini na kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo yeye peke yake hataki changanya, kwa sababu changanya huleta giza katika safari ya Bwana. Lakini ikiwa wewe mpendwa utachanganya, Bwana lazima akulinde na kwa vizazi vijao. Bwana Yesu apewe sifa. Vizazi vya siku hizi vimetoboka, wamesimama katika imani, wamefika njia, wameosa, wameosa, wameosa na wamemsahau Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na maanisha wamefika mahali wamejiona badala ya kuona yule aliyewakufia msalabani. Wao wameanza kutenda kinyume katika kazi ya Bwana, hawatendi kulingana vile inahitajikana. Ndio Bwana amekasirika, ameachilia hasira kwa wale wanaanza kuinuka kinyume cha mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Paulo akawaambia ya kwamba haya yote anatenda kwa ajili ya neema yake na kadiri ya injili aliyopewa na utendaji wake wa uwezo wake. 8, mimi niliyo mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa matakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Maandiko yatuambia kwamba Paulo akawaambia yeye aliye mhudumu na mdogo kwa wale walio wahudumu na mdogo kwa wale walio na neema. Maandiko yatuambia alipewa hii neema kwa ajili ya kuhubiri injili katika mataifa na utajiri wa Yesu Kristo. Tukiangalia tunaona kwa nini Paulo alitumia kusema utajiri. Paulo aliongea hili neno la utajiri kwa sababu kule kwa Baba ukimwamini vitu yote unahitaji atakupa. Kwa hivyo yeye ndio matajiri wa matajiri. Kumaanisha kile ulio nayo ni Baba aliyekupea, sio kwa ajili ya uwezo wako, sio kwa ajili ya ulisoma sana, lakini ni kwa ajili ya neema, kwa sababu kuna wale wamesoma sana lakini hawana hiyo utajiri. Ndio Kristo akatumia hiyo chamba akasema yeye Ni mhudumu wake na kadiri ya kipawa aliyopewa. Akasema yeye ni mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika hii kitabu tunaona ya kwamba Paulo alikuwa ananyenyekea. Na mwimbaji akaimba wakati nilikuwa naingia, nyenyekea ndio Bwana akuinue. Sio wote tunajua kunyenyekea katika safari ya Bwana. Wengi tunakibarikiwa kidogo tunachinua. Tunaona ni sisi lakini hatumuoni yule Bwana aliyetuumba. Lakini maandiko yatuambia ya kwamba yeye ni mdogo kwa walio wadogo wa watakatifu. Kumaanisha kwamba Paulo hakuwa anajiinua katika kazi ya Bwana. Yeye alikuwa ananyenyekea kwa sababu alisikia ajua ya kwamba yule aliyemchagua kuwa mhudumu katika mataifa ili apate kuendeleza injili ya Bwana ni mkubwa. Na yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Akihitaji hiyo utakatifu, lazima anyenyekee ndiye apokee utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe Mkristo ukitaka Bwana akuinue, lazima unyenyekee ndio upate kuinuliwa. Wewe mwanafunzi ukitaka katika maisha yako ukoe maisha yaliyo mazuri ama useme vizuri, lazima unyenyekee mbele ya mwalimu anayekufundisha. Usiangalie ile sati anavaanga kila siku, usiangalie ile kiatu umeona, lakini ona lile anayokupatia maishani mwako. Muombee yaliye mema, ndiye lile chamba atakako ataweza kukupa, ndiye pata kukuinua katika njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Paulo akamaliza akasema yeye ni mdogo wa wadogo walio watakatifu. Kumaanisha kwamba kila wakati alikuwa anyenyekea mbele ya Bwana. Hakufika aone ya kwamba Bwana amemchalia kumpea kipawa ajinue, alishuka na akanyenyekea, akajua kwamba yule aliye mkubwa lazima ampatie heshima. Lakini wengi tumepoteza heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yaniambia 9, na wa kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote zilitirika katika Mungu alivyoumba vitu vyote. Akaendeza njia ya Bwana na akaendeza injili ya Bwana na kutangazia watu wote wapate kujua madaraka ya siri ya Bwana. Yaani kuinuliwa kwa Yesu Kristo. Kuinuliwa kwa Yesu Kristo, utainuliwa ikiwa wewe utaamini na kutubu na kumrudia. Atainuliwa ndani yako ikiwa wewe utazidi kuwa mtakatifu na kutumainia yaliyo haki na ukweli. Ndio Paulo akasema alitarajia kuwahubiria madaraka ya siri ya Bwana. Siri ya Bwana ikiwa ndani yako utakosea mwenzako. Siri ya Bwana ikiwa ndani yako utainuka kinyume cha hekalu ya Bwana. Siri ya Bwana ikiwa ndani yako utapiga mwenzako vita kijini chini. Utamwombea yaliyo mema ndio apate kuinuliwa sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati sisi wa Kristo tunahitaji kumuona Bwana. Hatutaki kumhitaji kumuona kwa mfano, tunahitaji akuje kwetu yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kama wewe unaongojea Bwana atumane, utachelewa. Wewe omba Bwana akuje mwenyewe. Ndio utumana, lakini ni wakati wa kuomba akuje mwenyewe. Andae mahali pasipo na njia ionekane njia. Mahali pasipo mapito, mapito yaonekane. Atende ishara na miujiza vile alitenda kwa wana wa Israeli. Akawatoa kule jangwani pa mateso na majaribio. Kwa hivyo hakuna jambo lililo ngumu mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kumhitaji Bwana. Unaweza kuhangaika ndani yako utafanya nini ikifika Disemba? Unaweza kuhangaika ya Bwana, watoto wanaenda kukaa mtihani Monday, una school fees. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo school fees uweze ukaipata kwa ajili ya uwezo wako, ama kwa ajili ya nguvu zako, ama na kwa ajili ya biashara unayofanya, ama na ile kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo utaipata kwa ajili ya nguvu za Yesu Kristo na neema yake. Mipango ya Bwana ni mipango iliyo makamilifu na ya dumu milele. Ukiwa wewe utaamini kuwa mtakatifu, ikiwa wewe utaamini kufuata sheria za Bwana na kutenda yaliyo yake, Bwana atakuinua katika njia zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 10 yatuambia Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo na namna nyingi ijulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Nirudie. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo na namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akanena na Waefeso akawaambia, kwa ajili ya njia ya kanisa hekima ya Bwana ipate kuonekana na mamlaka katika kanisa. Ikiwa sisi tutakuwa watu wa kuamini na kutenda lililo haki, injili ya neno la Bwana litaonekana likijenga wengi katika hema la Bwana. Ikiwa tutashikana mikono tukataa maovu, Bwana atatuinua na yeye atazidi kudumu katika sisi. Kwa hivyo ndio Paulo aliambia Waefeso, akawaambia kwamba hekima ya Bwana itajengeka katika kanisa na kanisa itapata kuinuliwa kwa ajili ya neno la Bwana. Wewe ndio utajifungua na mwingine ajifungue, ndio injili ya Bwana ipate kuendelea katika kanisa, tuzidi kuinuliwa katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa sisi tutapigana mateka kwa mateke, neno la Bwana asiwezi kuumia, asili ya injili ya Bwana iwezi ikaendelea ile vyema, kwa sababu kile kilio kidhaifu kitaangamia, lakini neno itazidi kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Ni wakati wa kumwomba Bwana akuelekeze katika njia zake. Usije ukajiona ili muone yule Yesu Kristo aliyekukomboa, aliyokutoa katika mahali pa giza akakuleta katika nuru. Ikiwa umepotelea buchubuchubu na wakati huu uko salama, ambia Bwana, wewe ni Ebeneza katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali tuko, tusiache ibilisi, tusiache gabu ibilisi atawala katika mioyo yetu ya kutuonyesha ya kwamba tunaweza. Hatuwezi ikiwa hatuna Bwana. Tunaweza ikiwa Kristo ako ndani yetu. Kwa hivyo jambo lolote linawezekana ikiwa utamwamini Yesu Kristo na kumfuata. Shetani ako katika mbio kwa sababu amejua wakati wake imeisha. Anatafuta wafuasi ili wapate kuelekea naye kule jehanamu. Lakini yule atakaoamini na kuinama kwa Bwana, Bwana atakumkomboa na kumtendea yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yale Paulo amenena katika maandiko ya Efeso, amenena jambo iliyo kamilifu mbele ya Bwana. Anajua ya kwamba kila jambo iwezekana kwa ajili ya Bwana. Yeye aliamua kuwa mfungo katika Kristo. Na wewe ukiamua mpendwa kuwa mfunga katika Kristo, Bwana atakuinua pamoja na nyumba yako. Mtegemee huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiyo kimbilio. Kaa katika yeye, kaa katika utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie nataka kukuona nitokapo nikiambo katika nyumba yangu. Utawale watoto wangu, uwapatie hekima na maarifa ya kuishi katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata tukihitaji utajiri mingi, kama hakuna Yesu ni kazi ya bure. Hata tukihitaji masomo mingi, tuende PhD, kama Yesu hakuna ni kazi ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwisho tutaelekea jehanamu. Tukae katika neno ndio baraka zake zipate kudumu. Tusiwe tukakaa katika baraka zile ziko na uvuguvugu. Tukaa katika baraka zile za kudumu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gladys Mbana na niko na shairi. Shairi na kariri na wadudu mbalimbali, wabaya na wazuri, na nyuki mwenye asali, vipepeo wa rangi nzuri, na chungu kila mahali. Wadudu nao viumbe ni Mungu aliwaumba. Asanteni.
Praise God. Praise God again. My name is Robert Nyakundi from Nabii Powerful Christian Church, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 7 verse 1. It says, "Do not judge others so that God will not judge you." Thank you and welcome.
Praise God. Praise God once again, church. My name is Leon Mech and I have a memory verse. Proverbs chapter 23 verse 13. It says, "Don't hesitate to discipline your children. A good spanking won't kill them. As a matter of fact, it might save their lives." Thank you and welcome.
Praise God. Praise God once more. My name is Nick, and I have a word of encouragement. It comes from the book of Luke. Let me read in Kiswahili. Luke 15, verse 11. It says, Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali ili inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula cha kusaza na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamuonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba yake aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona akamchinje, nasi tule na kufurahi. Kitu ningependa kuwahimiza ni kuwa msiwe na roho ya kumjudge mtu kabla hajaelezea. Kwa hivyo mkuwe na moyo kama ya baba ya mwana huyu mwenye alipewa mali akaenda akaburudika na makahaba. Ningependa mkuwe wenye moyo safi na mwasamee mtu akiwa na makosa muweze kumsamea. Leo tu na mbarikiwe.
Praise God, Church. Praise God, Church. Praise the God once more. My name is Sheila. My fellow youth is Marion, and we have a song.
Zama kwenye matope Baba, pasipowezekana kusimama, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu.
Nimezama
Nimezama kwenye matope Baba, pasipowezekana kusimama, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu.
Ewe Mungu,
Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu.
Ewe Mungu,
Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Adui zangu wamekuwa wengi sana kuliko nywele ya kichwani mwangu, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Adui zangu wamekuwa wengi sana kuliko nywele kichwani mwangu, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana Maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Nimechoka kulia sana Baba, ni moyo wangu umekauka, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Nimechoka kulia sana Baba, moyo wangu umekauka, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka nafsini mwangu.
Nakushukuru Bwana Muumba wangu, umenitendea mengi ajabu. Umenilinda Bwana mwaka mzima, nakupa sifa na utukufu, nakupa sifa na utukufu. Nakushukuru Bwana Muumba wangu, umenitendea mengi ajabu. Umenilinda Bwana mwaka mzima, nakupa sifa na utukufu, nakupa sifa na utukufu. Nitaimba kwa shangwe na furaha, nitacheza cheza kwa furaha, nikilisifu jina lako Yesu. Wewe ni nuru yangu na wokovu wangu, wewe ni nuru yangu na wokovu wangu. Nitaimba kwa shangwe na furaha, nitacheza cheza kwa furaha, nikilisifu jina lako Yesu. Wewe ni nuru yangu na wokovu wangu, yeye ni nuru yangu na wokovu wangu. Nitatembea nawe Bwana wangu siku zote za maisha yangu, sitakuacha Bwana, sitakuacha. Wewe ni nuru yangu na wokovu wangu, wewe ni nuru yangu na wokovu wangu. Nitatembea nawe Bwana wangu siku zote za maisha yangu, sitakuacha Bwana, sitakuacha. Wewe ni nuru yangu na wokovu wangu, wewe ni